Mmetuletea wagombea wazuri wanaokubalika na jamii, na leo tumekuja kuwatieni moyo kwamba ile kazi ambayo mmeianzisha toka mchakato ulivyoanza mpaka sasa, tunaamini chama chenu kinaamini mwenendo wenu unaridhisha, na hakika jipieni makofi kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Kwa hiyo tumekuja kuwatia moyo kwamba tukiamini kwamba ile mipango yote ambayo mmeendelea kuifanya kuvunja makundi, mnaendelea kuimarika na mwisho wa siku makundi yanapotea. Tunaamini kwamba mnaendelea kuonyesha kwamba wana CCM hawa, wagombea hawa kwenye nafasi wenye vitu wa vitongoji, wagombea hawa kwenye nafasi wenye vitu wa vijiji, mnaenda kuvaa na wale wajumbe wake wote, mnaenda kuwabeba na kuwanadi, kwa maana mkibeba imani nzima ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu sasa hivi wakimuona mgombea wetu mwenye nafasi wenye kiti wa kijiji au kitongoji, wanaiona CCM ndani yake. Kwa hiyo tunataka tuwaombe na tuwasihi. Kazi hii mnayoifanya ni kazi mnaenda kuifanya kazi ya maandiko. Maandiko yamesema kwenye vitabu vya Quran pia na Biblia kwamba lazima tumpate kiongozi ambaye atakayetuongoza. Na kiongozi anayetuongoza anakuwa ndani yake kuna baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa nataka niwaambieni, mnafanya kazi ya Mungu pasipo kujijua. Lakini kazi hii mnaifanya kwa nafasi hiyo na kwa weledi huo. Mimi niwaombe, mkoa wa Singida tuna kata 136. Tunatamani kuona kata hii ya Kituntu ikiwa kata ya kwanza kwenye mkoa wa Singida. Fanyeni nguvu kufanya kazi hii kwa nguvu moja ili mwisho wa siku tuweze kushinda na kupata kura za kutosha.
Niwaombe wazee wangu, niwaombe, mkitoka hapa katafuteni kura za chama. Nitafurahi sana nikipata taarifa wajumbe wa serikali ya vijiji, vitongoji na kijiji chetu, vyote vijiji vyetu viwili ambavyo viko hapa na vijiji vyote vya kata ya wapi? Ya Kituntu. Nitafurahi sana nikisikia tumeshinda. Hii kata sasa hivi imekuwa ni icon ya kitaifa. Kata hii kwa taaluma na utulivu wa kitaaluma wa ujumla wa kata hii, kata imekuwa icon ya taifa. Kwa hiyo tunapopata viongozi wazuri itatusaidia sana sisi kuweka spidi. Tukakitafutie kura chama na tuwahamasishe watu wajitokeze kupiga kura. Hata pale ambapo tumepita bila kupingwa, watu watoke wakapige kura za ndio. Tumeelewana watu wangu? Tiwaregea na nyamba.